ACT Wazalendo! ACT Wazalendo!
Kila la heri.
Nashukuru sana. Asante sana.
Hongera sana.
Okay, sana.
Leo tuna zoezi la kuchukua fomu ambalo tumelifanya kwa udogo sana. Itachukuliwa kwa viongozi wa kata zote 13, wagombea udiwani wote wa kata 13 na viongozi wa kamati ya uongozi jimbo la Temeke ndio watakaomsindikiza shehe leo. Tarehe 26 ama 25 ndio kutakuwa na tukio kubwa sana la urejeshaji wa fomu za mgombea wetu wa ubunge jimbo la Temeke, Shekhe Ponda Issa Ponda. Siku hiyo Temeke itatikisika. Kwa hiyo leo tunaenda kuchukua fomu, tutafuata masharti yote na tutazirejesha. Siku ya kurejesha tutafanya hamasa kubwa sana ili Temeke ijue mwanaharakati mkubwa kabisa katika nchi hii Shekhe Ponda Issa Ponda anarejesha fomu.
Na la wananchi na la kuiambia Tume ya Uchaguzi. La wananchi ni kwamba kwanza nataka watambue kwamba mimi nimechukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wanatemeke wajue kwamba mimi nafahamu hali ya Temeke jinsi ilivyo, na nimekuja kuungana na wanatemeke ili tulete mabadiliko katika jimbo la Temeke. Kwa Watanzania waelewe kwamba mimi nakwenda bungeni na nitakuwa ni mbunge wa taifa, kwa maana kwamba nakusudia kwenda kuzungumzia maslahi mapana ya taifa letu kwa ujumla. Kuna mambo muhimu sana ambayo yanahitaji kwenda kufanyiwa kazi katika jukwaa kubwa lile la Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa Tume ya Uchaguzi niseme kwamba hatua hii ya mwanzo kunipa fomu, mimi nachukulia kwamba ni wametenda haki. Matarajio yetu ni kwamba wataendelea kutenda haki katika hatua zote zile, na hata pale ambapo ikiwa nitapata ridhaa ya wanatemeke, basi naamini kwamba tume au wito wangu kwa tume pia wanitangaze. Wito wetu kwamba waangalie kasoro ambazo zimejitokeza katika chaguzi zilizopita na wazirekebishe ili uchaguzi unaokuja uweze kuwa uchaguzi huru na uchaguzi wa haki. Mimi matarajio yangu makubwa kabisa ni kwamba uchaguzi huu unaokuja, Mungu akipenda, nitashinda.